Kuna wale wakina dada ambao huwa wanasema nataka niolewe na mwanaume ambaye ana kila kitu, yani awe na pesa, nyumba kali, gari na vingine vingi. Haya sasa, mfano mzuri Kelvin huyo hapo, ana sleep kwenye jeneza, akiamka asubuhi pesa zipo kibao na yale yote ambayo huwa mnapenda mnayapata. Ikiwezekana punde baada ya ndoa kila mmoja akawa ana sleep kwenye jeneza. Je, upo tayari kwenye maisha kama hayo? Nimeanza na hilo kwa sababu kwenye analysis iliyopita, amini ya mwanzo, kuna mwanafamilia aliuliza, Timothy, unasema hii series ni nzuri, kwani inatufundisha nini? By the way, pale mwishoni kwenye ile analysis iliyopita nilizungumzia mambo mawili: moja, pete na maagano; pili, madhara ya kupata pesa kwa nguvu za giza. Sasa mwishoni mwa analysis hii nitakwambia kwa kifupi dhumuni la hii series lipoje kwenye maisha ya kawaida. Anyway, Malesa na John wamepanga mpango mkakati fulani wa kuhakikisha kwamba wanajinasua kwenye hicho kiama, ikiwa kila mmoja ana jambo zito kwenye maisha yake. Mfano, Malesa yeye amebakiza siku 365 akufe, yani mwaka mmoja anakufa kwa mujibu wa makubaliano ya maagano yake. John yeye kwa upande wake hana kikomo cha kufa, ila hawezi kulala na mwanamke yeyote, kwa maana jogoo hapandi mtungi wala kupeperuka juu ya miti. Hivyo nadhani mpango wao kwa sasa ni kwenda kwa mganga na kutafuta utatuzi wa swala la kujinasua ili wawe salama. Na hili linathibitika kupitia hii klipu ya kwenye promo ambapo tuliwaona wawili hawa wakiwa kwa mganga Garaushringwengwe, na katika mazungumzo yao mganga alinukuliwa akisema ni ngumu kujitoa kwa kuwa walishakula kiapo na shetani, hivyo hawawezi kukikimbia kiama hiko ama hawawezi kukikimbia kikombe hiko. Na tunajua John aliambiwa na Kelvin ili ajitoe kwenye mfumo anapaswa kutafuta pete, na pete ipo kwa Loveness. Je, John na Malesa baada ya kushindwa kupata utatuzi kwa mganga Garaushringwengwe wataitafuta pete ile ili waipate na hatimaye kujinasua au wanakaribisha kifo? Na Malesa alimwambia John kwa mara ya pili baada ya John kuambiwa na Kelvin kwamba kuianza safari ya kujinasua ama kujitoa katika mtego huu mzito ni kukaribisha kiama cha kifo. Je, watakufa haraka au kwa mateso makali? Haitoshi, Ana ameshauriwa na shosti yake walau ili kukidhi haja za mwili wake amkubali D ili waenjoy, maana wanahisi John jogoo peperuki kwa miti wala kupanda mtungi, si ndivyo? Japo hawana uhakika. Hivyo hakuna budi Ana kuwa na D ili waenjoy, ingawa John ndiye mwenye kutoa kila kitu kwa maana ya huduma. Na hili jambo nilikujuza kwenye analysis iliyopita, so unapaswa kuwa makini na kumbukumbu nzito pale unapoona mambo inanoga, unakaa karibu na Timothy. Perfect. Najua Ana atakubali, ila huenda akamtuma shosti yake Amina akazungumza na John ili walau ampeleleze ajue John ana shida gani, ama huenda Amina ni miongoni mwa wale agents wa kuzimu thus John alikuwa akiongea naye hapa ili kupata ushauri anafanyeje ili kukidhi haja za mpenzi wake, I mean Ana, kwa sababu jogoo hapeperuki wala kupanda mtungi. Kuna hii sini kwenye promo ilitoka na tukaonyeshwa kwamba I mean John akiwa anazungumza na Amina huku analia ni kama amechomwa na msumari wa moto kwenye kipara chake, akiwa anamweleza maswaibu yanayomkuta kwenye ndoa yake kwa sababu hawezi kufanya chochote. Yote hayo siyo shaka. Je, usalama wa D utakuwa wapi ingawa John katika maagano yao huwa wanatoa kafara? Je, D akigundulika kwamba anatoka na Ana ambaye ni mpenzi wake na John, atakuwa salama kweli? Muda huo mpenzi wake na Kelvin kwa upande wake ameanza kuona mapicha picha fulani hivi, nafikiri anaweza kuja kupeleleza zaidi na akajikuta anafia humu ndani kwenye hiki chumba ambacho Kelvin analala, au akakimbia na kuja kutoa siri halafu akamkuta makubwa zaidi ya hayo, mfano kutolewa kafara na mengine mengi, ili kutunza siri iliyopo ndani ya uchawi mzito. Anyway, huko mbele kuna noga, utajua tu. Wakati huo ule muda wa Loveness kwenda na rafiki yake kupata chakula cha jioni kwa pamoja umefika, na miongoni mwa jambo la kuzingatiwa ni Loveness kutokumwamini rafiki yake kwa kujaribu kuivua pete hiyo walau hata aione, kwa sababu inaweza kumsababishia madhara makubwa. As babu yake alimshauri kuwa asije kuivua, japo babu yake na yeye ni mpana, ana mambo mengi. Kuna situation fulani hivi unagundua kwamba mzee bado ni kijana ambaye anatamani Hivyo, umenielewa? So ili unielewe kwa upana zaidi, basi mbele hapo nitakwambia kwa kina. Karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu mambo yafuatayo. Moja, analysis ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next video ya Pete ya Ajabu series. Pili, nitakujuza kuhusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events ambazo zipo. Tatu, ikiwezekana nitakufahamisha au nitakupasha habari juu ya jumbe kadhaa zinazoakisi uhalisia wa maisha kutokana na mwenendo wa matukio yaliyopo kwenye hii series. Hivyo unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unanifuatilia mpaka mwisho ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila hivyo na hakika unaweza kupata kwa kasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunua ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa tuende kazi. Nimekujuza kuhusu mzee Amini babu yake na Loveness kuwa mpana. Ni design kama vile alikuwa akimtamani kingono Loveness kwa kumtazama sana, as ni moja kati ya vitu vya kujifunza, kwa sababu hawa wazee sawa ni wazee, lakini kuna baadhi hawana maadili kwa wajukuu zao. Imagine mzee kama huyu miaka imeenda, Loveness binti mbichi kabisa anaanza kumtamani kwa staili kama hii. Hivi kweli Loveness angekubali kubaki kwa mzee wake hapo? Ni kweli angekuwa salama? Tungeanza kuona Loveness mara anatafuna malimao, mara anajisikia kuchoka, sijui usingizi, uchovu na vitu vingine ambavyo vinaashiria kwamba tayari ana katoto kwenye nini? Kwenye tumbo. So wazee kama hawa tuwe nao makini sana. Mabinti, kuweni makini na babu zenu ambao wamechangamka. Sijapenda namna Malesa na John wanajutia maamuzi yao kwa kuwa walichagua pesa na maisha ya kifahari, ila wakashindwa kujipa tafakari ya muda kuwa ndani ya muda fulani watakuwa watu wa kujuta kwa kuwa wameshaziuza nafsi zao. Na katika hili narejea kwenye swali ambalo liliulizwa na mwanafamilia, je, hii series yatufunza nini? Moja, madhara ya kutamani maisha ya kifahari kwa kuwa na utajiri wa pesa za kishetani. Pili, Loveness anamiliki pete, si ndio? Na pete hiyo iliwekwa maagano fulani punde baada ya mamake kuweza kufariki alimpatia. So unapaswa kutambua kuwa pete ni agano. Hivyo unapoenda kununua pete kisha unavaa, hujui aliyeitengeneza pete hiyo aliweka agano lipi. Na hata kama unarithi pete hiyo, lazima utambue aliyekupa kuna maagano aliyaweka. Haitoshi, kuna pete za uchumba nazo ni muhimu kuzingatiwa. Unapaswa kuzitakasa kwa maombi mazito, hasa kwa kumshirikisha Yesu na damu yake, ili aweze kukusaidia kwenye hiyo pete ambayo unaivaa ama unakabidhiwa. Ukinunua ama kukabidhiwa na mtu yoyote, hakikisha kwamba unavunja maagano ili kuwa sawa. Unaweza kuona magonjwa na kuandama, kumbe ni pete. Mikosi na ugumu wa maisha, kumbe ni pete. So jaribu kuwa makini, kwa sababu nuru na giza haviwezi kukaa pamoja. Nikupe mfano ulio hai. Kipindi nipo chuo mwaka wa mwisho, kama sikosei, niliwahi kujaribu kuvaa pete ya rafiki yangu mmoja kama urembo hivi, lakini nilipoitazama kwa umakini ile pete, baada ya madhara kunikuta, nikaona mbona hii pete ni kama ya ndoa? Je, aliitoa wapi huyu mwenzangu ingawa hajaoa? Huwezi kuamini, punde baada ya kuivaa niliamka asubuhi na kujikuta naumwa mafua ya ajabu sana, na ilinichukua muda kupona takribani kama wiki hivi. Tokea hapo nikasema pete si kitu kidogo, kione cha duara tu na kinavutia. Unaweza ukajikuta unaingia kwenye mikosi, laana na mambo mazito kwa sababu ya pete. Haitoshi, funzo jingine, unakumbuka mwanzo nimegusia habari za wakina dada kutaka kuolewa na wanaume ambao wana kila kitu kwenye maisha. Haya sasa, mfano mzuri, Anna na mpenzi wake John. Haitoshi, kumbuka kuna Kelvin analala kwenye jeneza. Bado hujajifunza? Acha kurahisisha maisha, pambana, wote mpambane, kwani kupambana ni dhambi. Yaani unaposema baby nataka nguo ya 200,000, na wewe unajua 200,000 unaipataje, inatoka wapi? Sio unasema tu. Unaweza kuona kamseleko kupewa pesa, kumbe inatoka kwenye nini? Kwenye jeneza. Finally, pumzisha akili kwa maswali kadhaa. Moja, je, umewahi kupewa pete yoyote na ikakuletea vioja kadhaa? Hebu tuambie, ili kufanyia nini pete hiyo? Pili, kwa wale mnaotamani maisha mazuri na mkasema mnataka kujiunga na mifumo ya kishetani, je, mtayaweza haya maisha ambayo Kelvin anayaishi? Tatu, na wewe mdada unaitaka kuolewa na mwanaume mwenye kila kitu, upo tayari kuwa na mpenzi ambaye jogo wake hapandi mtungi wala kudandia miti, au kushuhudia mmeo akilala kwenye jeneza na wewe unapaswa kulala humo ili muwe na pesa nyingi na utajiri? Drop comment yako, wanafamilia Kibox Media wapo hapa, watakupa like na kukujibu kulingana maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi Sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata, haisomeki, haieleweki, wakati sehemu ya kuedit ipo owe, basi komenti hiyo hufutwa mara moja kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.